Wema Sepetu na Lulu wametupiga na kitu kizito kichwani. Hakika wametuweza kweli kweli, maana kila mmoja alivalia njuga ile video ambayo ili trendi siku za hivi karibuni hapa kwenye weekend hivi, ikimwonyesha Wema Sepetu akilalama kweli kweli, akiwafukuza wakina Lulu pamoja na wengine ambao walienda pale nyumbani. Watu wakawa wanasema ina maana kimenuka, na namna ambavyo ilitafsiriwa ni kwamba hawa wasanii wengine walijiorganize kwenda kwa Wema Sepetu ili mradi tu wawapatanishe Wema pamoja na Lulu, kwa sababu Wema na Lulu unafahamu walikosana kipindi cha mwaka jana pale ambapo Wema Sepetu alimwalika Mama Kanumba kwenye kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu, alafu akazungumza mambo mengi ambayo si mazuri kwenda kwa Lulu, mtu ambaye alipitia tabu nyingi sana, ukizingatia tayari ameshamaliza adhabu yake, afu ni kama amekuja kumtonesha mwenzie kidonda, waliblokiana na mambo mengine kama hayo. Sasa ile issue ilivyotokea, watu wakawa wameibeba kihivyo, kwa maana kwamba Wema amekataa kabisa kusamehe, amewafukuza. Kwa hiyo ilikuwa ndo main topic, watu mpaka wakawa wanawazomea hao, mmefukuzwa, wengine wakimwambia Wema Sepetu sio vizuri, yule ambaye ulimkosea ndo amejishusha mpaka leo kuja kuomba msamaha alafu unamfukuza. Wengine wakafikiria huenda bana hiyo ni kwa sababu hao wote ni mastaa ama hao wote ni waigizaji, kwa usikute hiyo ni reality show ama kuna kitu ambacho wanakitengeneza. E bana, kumbe ni kweli kabisa, ile haikuwa ugomvi in real kabisa, ama sio kwamba walikutanishwa kwa ajili ya upatanisho, hapana. Ila pale bila shaka kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kutokana na posti nyingine ambazo zilizagaa ama mpaka sasa hivi bado zinaenea huko Instagram, ikimwonyesha Irene Uwoya akimfanyia party mtoto wake ya kipaimara yule Krish, alafu wale wanajiita drama queen wale wote sita ambao tuliona pale siku ile, Lulu, Wema Sepetu na kina nani, wako kwenye hiyo sherehe wakiwa na furaha kweli kweli, unaona. Kwa inaelekea pale ni kuna kitu ambacho tu walikuwa wanakitengeneza ma tension fulani kuhusiana na jambo lao, walikutana kwa ajili ya kupanga mikakati kwamba hii sherehe inakuwaje. Unafahamu Irene Uwoya siku zote hanaga jambo dogo, na pale kwenye ile crew alikuwepo, kwenye ile clip ambayo Wema Sepetu alikuwa kama anawafukuza hivi, alikuwepo Irene Uwoya, alikuwepo Aunty Ezekiel, alikuwepo Wolper, alikuwepo Kajala, alikuwepo Lulu, Wema Sepetu pamoja na nani hapo ambaye nimemsahau. Walikuwa watu sita pale, na ndio hao hao ambao wamekutana tena katika hii sherehe ya mtoto wa Irene Uwoya ambaye ni Krish, sherehe ya kipaimara. Siku ya jana alikuwa na kipaimara na jioni kulikuwa na party kubwa sana ambayo aliiandaa. Kwa hiyo walikuwepo pale wote wamevaa sare, wale wale ambao tulikuwa tumeona kule wakifukuzwa na Wema Sepetu. Namuona hapo Jacqueline Wolper, namuona Aunty Ezekiel, namuona Wema, namuona Kajala, namuona Lulu, Irene Uwoya mwenyewe, lakini pale nyuma anaonekana Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Unafahamu Kajala hawezi kwenda sehemu yoyote pasi na mtoto wake. Yes, kwa naye pia alikuwepo na wapo katika mavazi ya sare. Kwa pengine ni kikundi ambacho wao wenyewe wameorganize, kwa sababu awali tulikuwa hatujaona haya mambo. Tunafahamu tu kwamba Aunty Ezekiel na Wema Sepetu ni, I mean Aunty Ezekiel, Wema Sepetu na Kajala ni marafiki, lakini kwa upande wa Lulu Uwoya, yani kuwaona hivi wako pamoja ku create kitu tulikuwa kwa labda wameamua tu kutengeneza hiyo crew yao, kwa sababu nimeona sehemu nyingine wanajiita Big Sisters au Big Six. Yes, lakini huku wanajiita Drama Queen TZ, yani Drama Queens TZ. Kwa hiyo ukiachana na hili suala la sherehe ya kipaimara ambayo imewakutanisha mahali hapa, pengine tutarajie tena kitu kikubwa kutoka kwao, kwa sababu ni kama tayari wameshaunda kikundi chao hapa, lakini kwa mara ya kwanza wamekutanika hapa kwa huyu Irene Uwoya katika ile jambo lake. Na unafahamu hanaga jambo dogo. Kwenye Komnio tuliona namna ambavyo aliandaa ile sherehe, alafu hakuchangiwa na mtu yeyote yule. Yaani alitoa tu kadi za mialiko, lakini sio kwamba alitoa eti kadi mumchangie kadi za michango, hapana. Tulikuwa tumeona hata kwenye birthday ya mtoto wake. Sasa hivi kwenye kipaimara, unafahamu na kwa inaanzaga Komnio na kuja kipaimara kwa mtoto huyo. Siku ya jana amepata kipaimara, lakini pia ameweza kumfanyia sherehe Usiku ule na marafiki zake hawa akina Wolper, I mean, yes, wakina Wolper, Ezekiel Kajala, Wema Sepetu na Lulu ni kama ndio watu walioibeba hiyo sherehe, walikaa sehemu moja bana, lakini pia wamemtunza na kadhalika. Kwa watu wengi sana wamependa huu muungano na kuona kwamba la, kumbe ni watu ambao wanagombana alafu wanapatana, kwa sababu light kama Lulu na Wema Sepetu wasingekuwa sawa, japokuwa hapo hawajakaa pamoja, kwa sababu alipokaa Lulu katikati amekaa Kajala alafu ndo akafuata Wema Sepetu. Lakini kwa kawaida tu light kama ungekuwa na bifu, sidhani hata kama Wema Sepetu angekubali kwenda kwenye sherehe ambayo inahudhuriwa na Lulu, ama Lulu angeenda kwenye sherehe ambayo inahudhuriwa na Wema Sepetu. Kwa ni kitu kigumu sana sana sana. Na ndio maana hata kuna sherehe fulani hivi ilipita hapa, Aristotle aliweza kwenda lakini Wema Sepetu hakwenda. Na hisi ilikuwa ni usiku wa Mahabandindindi, kitu kama hiko. Oh, I think so. Yes, ile siku ambayo Diamond alipokea tuzo ya kapo bora ambayo ndio ilikuwa Diamond na Lulu. Aristotle siku ile alialikwa, alienda. Wema Sepetu naye alikuwa invited lakini hakwenda. Kwa watu moja kwa moja akajua hapa kutokana na ule ugomvi uliopo kati ya Aristotle na Wema, kwa hali ya kawaida asingeweza kukubali kwenda sehemu ambayo adui yake yupo. Kwa na hata hapa pia tunaona ni watu ambao wako vizuri kabisa, hakuna shida yoyote. Alafu pale unamuona Kajala huku unamuona Wolper ambao wote walishawahi date na Harmonize, lakini hawana shida kabisa. Unafahamu wanawake sometimes wanakuwa na shida. Yaani mkijikuta wote mlishawahi date na mwanaume mmoja, basi mnajikuta mnachukiana zifu, sijui ilikuwaje yani. Na ndio kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanafikiria kwamba Wema Sepetu anacho, kwa sababu unafahamu kwamba Wema Sepetu ndo alianza kudate na marehemu Steven Kanumba, alafu baadaye ndo katika pitapita zake akakutana na nani? Na Lulu. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi sana pengine yeye kama msichana na ile chuki ambayo bado alikuwa nayo kwa Lulu kuhusiana na Kanumba na hivyo. Lakini hapa wanaonekana wako sawa, na hii hapa wameita family dinner ama Drama Queens, wanajiita Drama Queens TZ. Watu wengi sana wamesema da, afadhali jamani, yani afadhali mmekutana, kiukweli mnapendeza sana. Wengi sana wamewasifia na kila mmoja ameweza kucomment, ameweza kushare hii kitu kwenye Instagram page yake. Elizabeth Michael aliandika alo, leo tupo hapa. Unafahamu anapenda sana kutumia alo, kwamba leo tuko hapa Drama Queens. Watu wengi sana wakacomment hapa. Huyu anasema mnapendeza, ila Tanzania na warembo bwana. Umoja ndio kila kitu, pendaneni, life yenyewe fupi hii. Mungu awabariki, upendo na umoja, mshikamano ndio iwe ngao yenu. Huyu alisema mnapendeza, kuwa pamoja na mashabiki tunapenda hivyo. Huyu anasema wambea wameumbuka, na kweli. Huyu anasema mkishirikiana kwa pamoja mkafanya Tanzania Famous Lifestyle mkaiweka mpaka Netflix, I swear mtauza sana kuliko hizo bongo movie zenu because nyote nyie ni wakali. Huyu hapa akacomment akasema Maji umependeza. Mwingine akasema nawapenda sana. Ntezeke naye aliweza kuiposti hiyo akaandika family dinner na wengi walicomment. Wolper naye aliandika dinner fam, lakini hashtag ipo vile vile Drama Queens. Kwa hiyo wengi sana waliweza kucomment, wengi sana waliweza kucomment. Huyu anasema mnapendeza sana, mwingine anasema juzi mmetengeneza sini nzuri, leo mpo dina mmependeza. Lakini huyu anasema wacha we bongo movie yenu na insta yenu mmekutana. Huyu anasema mmemsahau Manunu jamani, siku ile si alikuwepo kuwapatanisha, mmependeza though. Mwingine akasema juzi mlitudanganya, yani ninyi watu nawapenda. Huyu anasema wambea tutaweka wapi sura zetu, mimi sijapenda madam watoe msamaha mapema hivyo. Yes, kwa hiyo issue ndivyo ilivyo, kwa wamekutana na hii ni crew ambayo tutaendelea kuiona katika mambo makubwa, si kwa habari ya party tu, lakini kwa kuwa ni malegend kabisa kwenye filamu, kwa sababu zamani ulikuwa ukicheki movie afu hujamuona Wema Sepetu, hujamuona Kajala, hujamuona Aunty Ezekiel, unakuwa kabisa yani kama movie haijanoga hivi. Kwa hiyo ni watu ambao wapo kwenye game muda mrefu sana. Yes, na ndio maana mpaka sasa hivi ukitaka ufanye kazi na hawa watu basi naelekea ni pesa nyingi sana ambazo wanazihitaji ama watazihitaji, kwa sababu tayari wana majina makubwa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo nalitazamaje hili jambo la hawa watu kuungana? Mbali na kwamba tulikuwa tunajua Wema Sepetu na Lulu wako katika ugomvi, lakini sasa hivi tunawaona kabisa kwamba wako pamoja na hakika wataendelea kuwa pamoja. Achilie comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakie.